Habari yako rafiki, ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo ninakukaribisha katika somo lenye kichwa kinachosema uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu. Maisha ni safari. Maisha ya mwanadamu ni safari. Inamaanisha maisha yangu na maisha yako ni safari. Katika safari ya maisha, kila mwanadamu anayo mipango na anayo malengo. Kila mwanadamu ana mahali ambapo anatamani kufika. Katika maisha, mwanadamu ana tabia ya kubadilika. Unaweza kukubaliana na mimi ya kwamba vile ulivyokuwa ulipokuwa mdogo sivyo ulivyo sasa. Vile ulivyokuwa miaka 5 iliyopita sivyo ulivyo sasa. Lakini hata vile ulivyo sasa sivyo utakavyokuwa miaka 5 ijayo. Na inawezekana vile ulivyo sasa sivyo ambavyo utakuwa kesho tu, utakuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo maisha yana tabia ya kumsogeza mwanadamu kutoka hatua nyingine, kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Na sasa kwa sababu kila moja na malengo, swali ambalo linakuwa likicheza kwenye akili za watu ni hili ya kwamba nitafikaje kule ninapotamani kwenda? Nitafikaje na kutimiza malengo yangu? Hilo ndilo swali la msingi sana. Kila mtu anajiuliza atafikaje? Ni nguvu ipi itamhakikishia kwamba iko pamoja naye? Ni uwezo gani ambao utamhakikishia ya kwamba upo pamoja naye, na je, yuko katika mstari sahihi, katika njia sahihi, katika mahali sahihi na katika mwelekeo sahihi? Nataka nikupeleke katika neno la Mungu, katika Biblia, kitabu kitakatifu, katika kitabu kile cha Kutoka sura ile ya 40, tutaanzia mstari ule wa 36, nitasoma. Anasema, na hapo lile wingu lilipoinuliwa kutoka juu ya maskani, wana wa Israeli wakaenda mbele katika safari zao zote. Bali kama lile wingu halikuinuliwa, wakati ule hawakusafiri hata siku ile ilipoinuliwa tena. Kwa maana lile wingu la Bwana lilikuwa juu ya maskani wakati wa mchana, na mlikuwa na moto ndani yake wakati wa usiku, mbele ya macho ya nyumba ya Israeli katika safari zao zote. Hii ni kitabu cha Kutoka sura ya 40 mstari wa 36 mpaka mstari ule wa 38. Wana wa Israeli nao walikuwa katika safari kama mimi na wewe. Walifahamu walipotoka, walifahamu wanapokwenda, kwa sababu Mungu alikuwa amekwisha kuwapa ahadi, lakini hawakufahamu watakwendaje. Lakini habari njema ni kwamba Mungu alihakikisha ya kwamba atakuwa pamoja nao. Aliwaambia ya kwamba uwepo wangu utakuwa pamoja nanyi. Na uwepo wake ulikuwa katika namna mbili. Wakati wa mchana lilikuwepo wingu likiwafunika katika safari yao, lakini wakati wa usiku lilikuwepo wingu la moto. Kulikuwa na moto ulikuwa ukiwafunika wakati wa usiku. Na Biblia inasema ya kwamba kama lile wingu halikuhama, kama lile wingu halikuinuliwa, kwa lugha nyingine ilikuwa ni ishara ya kwamba wingu linapoinuliwa basi safari yao iendelee. Lakini wingu lilipokuwa halijainuliwa, walipaswa kubaki mahali walipokuwa. Swali la kujiuliza ni hili: katika safari ulio nayo, ni kitu gani kinakuhakikishia ya kwamba uwepo wa Mungu uko pamoja nawe? Ni kitu gani kinakuhakikishia ya kwamba upo katika safari sahihi? Lakini pengine umesimama mahali fulani, hauendelei mbele. Ni kitu gani kinachokuhakikishia ya kwamba hapo ulipo, mahali uliposimama, kuna uwepo wa Mungu pamoja nawe? Swali la msingi sana. Na katika maisha ya mwanadamu, uwepo wa Mungu unazo faida nyingi. Natamani ufahamu ya kwamba uwepo wa Mungu kwenye maisha yako unaleta ulinzi kwenye maisha yako. Uwepo wa Mungu katika maisha yako unaleta baraka. Uwepo wa Mungu katika maisha yako unaleta mazingira sahihi, mazingira salama, unatuliza hali ya hewa, unafanya mazingira kuwa sahihi, unafanya mambo kuwa na utulivu. Huo ni uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Bahati mbaya ni kwamba wengi wanasafiri, wengi wanatamani kutimiza malengo yao pasipo uwepo wa Mungu. Sikiliza rafiki, usikubali Kutimiza njozi yako pasipo uwepo wa Mungu. Usikubali kufanya chochote kwenye maisha yako pasipo uwepo wa Mungu. Acha uwepo wa Mungu ujifunue kwenye maisha yako. Rafiki unayenitazama na unayenisikiliza, nahitaji nikuambia kwamba ni hatari sana kufanya safari pasipo uwepo wa Mungu. Ni hatari sana kusogea kwa namna yoyote ile pasipo uhakikisho wa uwepo wa Mungu katika safari yako. Haijalishi ni safari aina gani, iwe ni safari ya kiuchumi, iwe ni safari ya kimasomo, iwe ni safari ya malengo yoyote ambayo umetamani kuyafikia maishani. Ni hatari kufanya safari pasipo uwepo wa Mungu katika maisha yako. Omba uwepo wa Mungu kwenye maisha yako. Kabla sijahitimisha somo hili na kuomba pamoja nawe, natamani kukumbusha kwamba Mungu aliyesafiri na wana wa Israeli kipindi cha zamani ndiye Mungu tunayemtumainia leo. Ndiye Mungu ambaye hata leo ameahidi kutupatia uwepo wake katika safari ya maisha yetu. Ninatamani ya kwamba Mungu akujalie heri katika safari ya maisha yako. Natamani Mungu atembee pamoja nawe. Lakini swali jiulize, uko tayari kumpatia Yesu nafasi ya kuwa pamoja na wewe kwenye safari yako? Ninakupa wito ya kwamba ruhusu Yesu asafiri pamoja nawe. Huyu Mungu aliyesafiri na wana wa Israeli, ruhusu uwepo wake usafiri pamoja nawe usiku na mchana, masaa 24, wiki nzima, miaka yote ya maisha yako. Atembee pamoja nawe na safari yako itakuwa safari iliyobarikiwa, iliyojaa ulinzi na uwepo wa Bwana. Mungu akubariki tunapokwenda kuomba pamoja. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa kuahidi uwepo wako katika maisha yetu. Wewe ni yule yule jana, leo na hata milele. Tunakualika katika maisha yetu. Ninakualika kwa ajili ya maisha ya mtazamaji wangu na msikilizaji. Bariki maisha yake. Uwepo wako usipungue kwenye maisha yake. Mpe heri na baraka katika maisha yake kwa jina lake Yesu. Amina. Mungu akutangulie, Mungu akuongoze na akulinde mpaka umalize safari yako ukiwa na mafanikio. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine kwa somo lingine. Mungu akubariki.